Well, natumaini unaendelea poa kabisa. Karibu kwa wakati mwingine ndani ya YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph, niko hapa kwa ajili ya kukujuza update kadha wa kadha ambazo zimejiri kwenye mitandao ya kijamii na zinazozungumzwa, huenda nyingine umeshazisikia ama haujazisikia, lakini kazi yangu mimi ni kuhakikisha unaburudika, lakini pia unapata kufahamu, lakini pia unapata kupata elimu kuhusiana na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaendelea. Well, mambo ni mengi, lakini kwa muda huu hapa nimekuja na story kuhusiana na Mama Dangote. Najua utajiuliza kwamba huyu mama amekuja na mpya gani tena. Of course ni mama wa star mkubwa, basi lazima naye aingizwe kwenye skendo, lazima naye azungumziwe kwa namna moja ama nyingine. Na ni kweli kwa upande wake kumekuwa na story nyingi sana kumhusu yeye. Tunafahamu kabisa Mama Dangote, ukimwangalia tu kwa umri wake ama kwa sura yake na kwa jinsi maisha yake yalivyo, unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye kweli kabisa umri wake umeenda, na ndio maana hata sometimes ukuta watu wanamzumu na kumwambia kabisa Mama Dangote bana, kwa jinsi ulivyo sasa hivi unaona hata makeup ukipaka inadunda na mambo mengine kama wengine wanaenda mbali zaidi na kumwambia yani, kwa jinsi ulivyo sasa hivi hata ufanyeje, yani sura inagoma kabisa kurudi ubinti, japokuwa mwanao anajitahidi sana kuhakikisha anapata ile maisha kurudisha kwenye hali ya ubinti, kwa sababu tutamwona kabisa hata the way anavyovaa nini, anatamani kuwa binti. Sasa kuna jambo ambalo limetokea, watu wanajiuliza sasa itakuwaje? Ina maana kama Mama Dangote sasa hivi yuko katika hali hiyo, alafu kwa umri huo huo hivi kweli amelazimishwa au ameamua mwenyewe kubeba hiko kitu katika tumbo lake? Well, najua utaanza kuuliza hivi Mary unaongea kitu gani? Of course kulikuwa na habari siku za nyuma kidogo, watu walikuwa wana guess ama kuhisi kwamba huenda Mama Dangote akawa mjamzito, na ujauzito wa nani? Ni wa Uncle Shamte. Lakini ilikuwa si habari rasmi kabisa, kwa sababu watu walikuwa hawana uhakika, na mpaka sasa hivi ninakuja kukupa hii habari ni kwamba haina uhakika. Unajua uzuri wa habari, basi mmoja kati ya wahusika athibitishe mwenyewe, lakini kama unavyojua swala la mtu kuwa mjamzito ni swala ambalo ni gumu sana mhusika kulizungumza, mpaka baadaye ndo lenyewe linakuja kujidhihirisha. Sasa kulikuwa na hizo story, na hivi karibuni pia kupitia posti ambayo ameiposti Mama Dangote Instagram page yake, watu wameona vitu ambavyo kidogo vimeleta sintofahamu. Wewe mwenyewe unajua kwamba picha inaeleza vingi kuhusiana na mtu ama vazi linaeleza vingi sana kuhusiana na mtu. Mama Dangote ameposti picha siku za hivi karibuni akiwa pale dukani, akiwa anaonyesha, akiwa anatangaza biashara yake kama sikosei, kama ya mtoto wake whatever, lakini alikuwa ameandika tu caption kwamba tupo wazi mpaka saa 3 usiku Sinza Afrika sana, karibu na Kona Bar Ambiance. Sasa na akaweka pale namba za simu. Alikuwa anatangaza biashara yake, hivyo duka hilo hapo kubwa kama unavyoliona, la vitenge, vijora na mambo mengine kama hayo, mavazi tu ya wanawake. Sasa katika ile nguo ambayo alikuwa ameivaa, alivaa jezi fulani hivi juu, then chini akavaa kama bwanga, lakini ile jezi ikawa imemchora maeneo ya tumboni, ikaonyesha kama ana kitambi hivi, kitambi fulani hivi amazing. Alafu ukizingatia tayari kuna tetesi nyuma zilishasema kwamba Mama Dangote huenda akawa mjamzito. Sasa watu wanajiuliza, kwa umri huu ambao uko nao sasa hivi Mama Dangote, hivi hiyo ni akili yako iliyokufanya utunze huo ujauzito, ama ni umeshurutishwa na Uncle Shamte, ama ni kipi ambacho kimekufanya wewe uweze kubeba mimba katika umri huu, au ndo ile hasira ya kuwa na mtoto mmoja? Kwa sababu tunafahamu kwamba Mama Dangote alimkana hata Esma kwamba sio mtoto wake, katuambia ni mtoto wa dada yake, ya kitu kama hiko. Ina maana Esma ni mtoto wa dada yake. Kwa mantiki hiyo, kama yule ni mtoto wa dada yake na Romy Johnson ni mtoto wa mdogo wake, ina maana kwamba Mama Dangote ana mtoto mmoja tu ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa umri huu aliokuwa nao, huenda amekaa amejiuliza kwamba inakuwaje sasa mimi niwe na mtoto mmoja. Lakini kwa upande mwingine tunafahamu kwamba ama tunaelewa kwamba au huenda labda ameplani kumpatia zawadi Uncle Shamte, kwa sababu tunafahamu pia katika maisha yake pia Uncle Shamte hajawahi kutuonesha kama ana mtoto, kwa sababu kama yule mtoto tu ambaye kuna mwanadada ambaye anaitwa Ifa, mara nyingi sana anasema kwamba ni mtoto ambaye amezaa na Uncle Shamte, lakini Uncle mwenyewe hajawahi kumkubali. Kwa hiyo watu tumekuwa tukiamini kwamba huenda Uncle hana mtoto labda, na umri wake kama unavyomuona ni umri mkubwa na vitu vingine kama hivyo, hatuwezi kujua. Lakini miongoni mwa issue ambazo zimeanza kuzungumziwa sasa hivi baada ya watu kuzoom hapo maeneo ya tumbo la Mama Dangote, wameona kama kitu hivi kipo. Alafu kuna taarifa za awali zilikuwa zinasema kwamba Mama Dangote yuko na ujauzito wa miezi 2 kwa taarifa za zinazo kisiwa kisiwa. Nimekwambia kwamba hatujui ukweli mpaka pale wahusika wenyewe watakaposema, na masuala ya ujauzito mara nyingi sana watu wanakuwa wanaficha mpaka pale itakapokuja kudhihirisha. Lakini unajua kabisa kwamba Si jambo la ajabu. Yes, kushika mimba si jambo la ajabu as long as we mwenyewe umetamani kushika ujauzito kwa kipindi hiko, hata kama umri umeenda kiasi gani. Unaona, as long as we mwenyewe umewishi na umetamani kupata kitu kama hiko kuwa kwenye tumbo lako, lakini pia na uwezo wa kuzaa pia upo, basi sidhani kama kuna shida. Najua tu watu watazungumza kwa kuwa ni mama wa star mkubwa, alafu kizingatia umri unaenda miaka sijui kama nahisi ni 50 na unaona. Kwa unaona kabisa kwamba ni vitu ambavyo watu wanaona kama ni unusual, lakini si unusual. Pesa zipo. Ameolewa, yupo kwa mwanaume wake, na tangu aolewe hajampatia yule mtoto, I mean yule mwanaume mtoto. Kwa unaona kabisa kwamba huenda ni makubaliano yao kwamba bana mama, mimi nataka this year tuweze kupata mtoto wetu. Diamond Platnumz hatutoshi. Tuweze kupata star mwingine kwa sababu hatuwezi kujua huyu ambaye atakuja atakuwa ni star wa aina gani. Sasa watu wanajiuliza ni mimba ya Uncle Shamte. Najua watu wengi sana walikuwa wanatamani kujua ni ujauzito wa nani. Of course ni ujauzito wa Uncle Shamte kama ni kweli ana mimba. Ujauzito wa Uncle Shamte. Sema tu ndio hivyo. Watu wengi sana wanajiuliza sasa itakuwaje? Kwa sababu hata wale posti pia anasema sasa itakuwaje jamani kama mama wewe sasa hivi umeshika ujauzito ukiwa na umri huo. Au ndio kwa kuwa vile una mtoto mmoja Diamond Platnumz umeona hakutoshi, ama ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka uweze kushika ujauzito kwa sasa hivi? Hujashika kwa kipindi hiko chote tangu uolewe mwaka gani sijui huo, sikumbuki vizuri, lakini ni kitambo kidogo. Ina maana kama angekuwa na plani hiyo basi wangeweza kunanilia. Sema ndo hivyo, kila jambo na wakati wake. Huenda wao pia waliplani kwamba mwaka huu ndo waweze kufanya hiko kitu, unaona. Well, hiyo ni miongoni mwa story ambazo zimeelezeka na mimi nikaona ni vema nikusogezee kwa sababu hata ukiangalia kwenye upande wa comment ya hiyo issue ambayo wa hizo picha ambazo zinaonekana, kila mmoja amepata kucomment lake kwamba hey jamani, Mama Dangote ni kitu gani kama sio aibu. Kwa hiyo watu wengi wanaona ni kama aibu fulani hivi. Na mimba miezi miwili kweli kabisa katumbo kamechomoza. Lakini wanasema hapana, huo sio ujauzito. Wengine kwenye upande wa comment wamesema hapana, iko ni kitambi cha gongo. Unajua kuna story fulani zilikuwa zinahusisha huyu mama kwamba yeye anapenda sana ile gongo, wine sio mpenzi, yani anapenda zile gongo, vile vitu vikali vikali vile. Sasa tunajua vile ukiendekeza kunywa vitu kama vile navyo vinakupatia kitambi. Kwa wengine wakajaribu kumtetea wakasema hapana, hii sio pregnant jamani, hiki ni kitambi cha gongo wala sio iko ambacho mnakifikiria. Kila mmoja yuko na comment yake, lakini wengi mafikirio mengi sana ameenda kwamba huenda akawa ni mjamzito, na kama ni mjamzito sa itakuwaje? Ni swali ambalo watu wanajiuliza, sa itakuwaje mama mtu mzima hivi kushika mimba sasa hivi, ukizingatia mtoto wako kama ni una mtoto mmoja tu wa kwanza ni yule ambaye ana miaka 30 na ngapi, 32. Huyo mtoto wewe atakuita bibi ama ni vipi? Na je, kwa Diamond Platnumz atakuwa ni mdogo wake ama ni kama mwanae? Anyway, utadrop comment yako kuniambia mtazamo wako kama ni kweli una jambo gani la kumwambia Mama Dangote kuhusiana na hiko kitu ambacho amekibeba. Na kama si kweli pia utadrop comment yako kuniambia kwamba wewe umelipokeaje na unalitazamaje na una kipi cha kumshauri Uncle Shamte na Mama Dangote katika hiyo hali ambayo yuko nayo na katika hiyo hali ambayo watu wengi wanamuhisi kwamba huenda amebeba kiumbe katika tumbo lake. Utadrop comment yako kuniambia mtazamo wako, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie wakati.